Mwanamke mmoja katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, ametiwa mbaroni baada ya kuwaua watoto wake wanne. Kulingana na polisi, mwanamke huyo aliwapa sumu watoto hao wakati ya miaka 2 na 8 katika hali isiyoeleweka kabla ya kuwafungia ndani ya nyumba na kisha kutoweka.
Hali ya huzuni ilitanda katika mji wa Naivasha huku majirani wakipigwa na butwaa kufuatia tukio hilo la kushangaza. Kulingana na kaka wa mtuhumiwa Jackson Kimani, dada yake alikuwa akifanya kazi na shirika moja lisilokuwa la serikali na aliachishwa kazi miezi 2 iliyopita kutokana na janga la COVID-19. Aligundua kuwa kupoteza kazi kwake kulimwacha na msongo wa mawazo, kwani hakuweza kumudu kukimu mahitaji ya watoto wake wanne.
Alikuwa ametutumia picha za watoto. Kwanza nikashangaa ametuma picha kwa nini, halafu akasema tuombee watoto wake maana amewaua.
Hawa watoto sababu ye ya kuuhai mwenye ambaye ameuana, eh? Hiyo kitu amefanya ni kitu mbaya sana. Angewachia watu wengine wangelea.
Jirani wa mtuhumiwa Andrew Opio alisema kuwa waliona watoto hao wakicheza nje mnamo Ijumaa, lakini mnamo Jumamosi walianza kuwa na shaka nyumba yao iliposalia imefungwa.
Sisi kama majirani tungeomba kama tungekuwa ile ya mambo ya nyumba kumi iwekwe vizuri, yenye kama mtu ako na shida anaweza ongea na mwenzake ili tuweze kujua shida ni nini.
Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 42 hatimaye alikamatwa katika mtaa wa Kayole mjini Naivasha ambapo alikuwa amejificha na atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma za mauaji. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi